Kwa majina naitwa Juma Salum, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Leo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2025, halmashauri yetu ya wilaya ya Mafia imeidhinisha bajeti ya halmashauri kwa mwaka wa fedha 2025 2026, bajeti ambayo tumekadiria kukusanya na kutumia takriban bilioni 21 na milioni 853 sambamba na maombi ya maalum ya bilioni 3 na milioni 200 ya miradi ya maendeleo. Ukiangalia kwenye mapato yetu ya ndani tu peke yake, halmashauri inakadiria kukusanya takriban bilioni 3.2 ukilinganisha na makadirio ya mwaka wa fedha uliopita ya bilioni 2.7. Unaweza ukaona kwamba halmashauri yetu sasa kwa kadri tunavyokwenda mbele imeimarisha ukusanyaji. Utakumbuka kwamba wakati tunaingia hapa mwaka wa fedha mwaka 2020 2021, bajeti yetu ya makusanyo ya kwa mapato ya ndani ilikuwa bilioni 1 na milioni 200. Miaka minne baadaye leo tunakadiria makusanyo ya ndani tu peke yake ni takribani bilioni 3 na milioni 200 ambayo tunakadiria kukusanya. Maana yake ni nini? Halmashauri imejiimarisha sana kwenye ukusanyaji na kwa kiasi fulani tumeongeza ukusanyaji kwa zaidi ya bilioni 2 katika kipindi cha miaka minne iliyopita. Katika fedha ambazo tunakadiria kukusanya kwenye mapato haya, mapato ya ndani kwa maana zile proper own source, takribani milioni 946 ni fedha ambazo zitakwenda kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo ni mapato ya ndani, ambayo kwa kiasi kikubwa sana tunalenga kwenda kumaliza soko letu la wilaya pale Kilindoni. Tunakadiria pale kwenda kumaliza kwa milioni 220 ili wafanyabiashara waende. Lakini eneo la pili pia ambalo limekuwa linatusumbua sana ni eneo la machinjio yetu. Kwenye bajeti hii tumetenga fedha takriban milioni 51 ambazo zitakwenda kukarabati lile soko yale machinjio yetu ya wilaya, sambamba na kwenda kutenga fedha takriban milioni 236 kama fedha za asilimia 10 ambazo tutakwenda kutoa kwenye yale makundi maalum kama mwongozo wa asilimia 10 wa asilimia 10 unavyotaka. Lakini sehemu kubwa sana ya hii fedha ya mapato ya ndani tumeelekeza kwenda kutatua changamoto kubwa. Tumekuwa tunapokea fedha kutoka serikali kuu, lakini kwa mazingira yetu ya kijiografia ya wilaya ambayo ni kisiwa, wakati simenti Dar es Salaam inauzwa 15,000, 16,000, leo sisi hapa Mafia simenti inauzwa 21,000 mpaka 22,000 mpaka kupeleka kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tumekuwa na gharama kubwa sana za ujenzi ambazo zimekuwa hazimalizi ujenzi. Kwa hiyo tuna miradi ya vipolo mingi. Kwa hiyo kwenye bajeti hii ambayo tunakwenda kuitekeleza kwa imejikita sehemu kubwa sana kwenda kumaliza miradi vipolo. Kwa mfano ukienda pale Bwejuu tuna nyumba za watumishi, serikali imeleta fedha, mradi hujakamilika, bajeti hii tutakwenda kumaliza nyumba za watumishi Vunjanazi, madarasa ambayo hayajakamilika Vunjanazi pamoja na Mlongo, lakini tutakwenda kujenga nyumba ya watumishi pale kwenye kitongoji kwenye kijiji cha Ndagoni, sambamba na kwenda kukamilisha miradi Bweni pamoja na Kirongo, kuhakikisha sasa kwenye maeneo ya shule na nyumba za walimu yanakamilika na yanatoa huduma ile iliyokusudiwa. Kwa hiyo sehemu kubwa sana ya fedha zetu za miradi, ukiacha hii ujenzi wa soko, machinjio na miradi ya asilimia 10, tumekwenda kuipeleka kwenye maeneo ambayo yatakwenda kuhakikisha kwamba miradi vipolo inakamilika.
Kwa jina naitwa Musa Abdul Kitungi, mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Mafia. Leo tumetoka katika kikao cha kupitisha bajeti ya halmashauri kwa mwaka wa fedha 2025/26 ambayo ina thamani ya jumla ya shilingi bilioni 25, ambazo kwazo bilioni 21 na zaidi kidogo ni pesa kwa ajili ya kutoka serikali kuu, lakini bilioni 3, zaidi ya bilioni 3 ni ambazo tunategemea kukusanya katika mapato yetu ya ndani. Bajeti hii inaenda kujibu changamoto na mambo mbalimbali ya kimaendeleo yanayohusu wananchi wa wilaya ya Mafia. Inaenda kutatua changamoto za huduma za afya, huduma ya elimu na huduma mbalimbali ambazo wananchi wa wilaya ya Mafia wanatarajia kuzipata kutoka katika serikali yao pendwa. Lakini pia kutokana na bajeti hii sasa, ambapo kwa maelekezo ya serikali ya kumaliza baadhi ya miradi ambayo ilikuwa ni viporo kulingana na mazingira ya utekelezaji wa miradi ambayo iliyopita, sasa ile miradi ambayo ilikuwa haijafikia mwisho inaenda kukamilika. Yale madarasa ambayo tulikuwa tumejenga lakini bado hayajakamilika tunaenda kuyamalizia, nyumba za walimu, vituo vya afya. Kwa hiyo wananchi watarajie kuboreshwa kwa huduma mbalimbali za kijamii katika eneo hili. Lakini pia bajeti hii inaonyesha kwamba katika kisiwa cha Mafia uchumi unazidi kukua, kwa sababu bajeti hii inaendelea kuongezeka.
Ya mwaka. Lakini makusanyo haya ambayo tunaendelea kuyaongeza tunayarudisha tena katika jamii ili kutoa huduma mbalimbali. Lakini vizuri zaidi ni kwamba zile 10% ambazo tunazitenga kutokana na mapato yetu ya ndani tunayokusanya zinaenda kupelekwa kwa makundi maalum ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunawahamasisha sasa kwamba kwa sababu bajeti imeongezeka, maana yake na ile 10% inaenda kuongezeka. Vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wajiandae, na tuko tayari kutoa hizi pesa zao ambazo tutazikusanya ili ziweze kusaidia katika masuala ya kibiashara na ujasiriamali katika kisiwa chetu cha Mafia.